Bana mtazamaji, bado tuko maeneo haya haya ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na bahati nzuri iliyoje tumewapata mashabiki wa klabu ya Namungo. Ndivyo ambavyo wameniambia na ndivyo ambavyo wanaonekana. Ushahidi ni kwamba hapa kuna Sport Pesa na hapa ni Namungo Football Club Ruangwa, lakini huku napo pia kuna mnyama Sport Pesa Namungo na namna hiyo na kuichumu mwa. Bwana, nataka nianzie hapa ambako hakuna jezi. Bwana, jina lako nani Swaiba?
Mimi naitwa Hassan Limbende.
Hassan Limbende, shabiki wa klabu gani?
Namungo, tawi la Ruangwa.
Kutokea tawi gani? Kwa hiyo umetoka kusini mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa baadaye dhidi ya Yanga.
Ya nia kuja kuisupport na tunahitaji matokeo.
Takufuata baadaye. Jina lako nani master?
Naitwa Hamad Asmani,
Hamad Asmani, shabiki wa Namungo kutoka tawi gani, eneo gani la Tanzania?
tawi la Ruangwa mjini.
Bwana, kutoka Ruangwa mpaka Dar es Salaam kufuata pointi 3, si ndio?
Inawezekana.
Bwana, njoo ndani hapa. Jina lako nani mwamba kabisa, na wewe leo ni mwanachama wa Namungo kutokea eneo gani la nchi?
Naitwa Jichonga Mkristo aka Kimacho.
Sasa unajua tunaanzia mazungumzo wapi? Jana katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kulikuwa kuna mbungi inapigwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars. Matokeo tunajua 3-1, mmoja kafa, Simba amepata pointi 3. Ile mechi iliitwa Vunja Bei Derby kwa sababu Simba Singida wote wanavishwa na Fred Vunja Bei. Nyinyi naona hapa Sport Pesa, Sport Pesa na Yanga pia tunajua Sport Pesa. Naweza nikasema hii ni dabi ya Sport Pesa?
Ndiyo, bila shaka.
Bila shaka.
Bila shaka.
Sasa nataka uniambie hapo baadaye, ukitizama Namungo yako nafasi ya 6.29 kama sijakosea. Yanga nafasi ya kwanza point 56 kama sijakosea. Nini unakitarajia kwa timu yako?
Ni matokeo, tunahitaji pointi 3 na tutazipata. Matokeo tofauti na hapo ni sare labda ikitegemea, lakini sisi kuwafunga imekalia lazima.
Nyinyi kuwafunga mchezo wa awali mlikula 2 pale pale Ruangwa Lindi.
Lazima.
Pale pale.
Ndio.
Leo jeuri ya kusema unakuja kumpiga mwananchi hapa kwenye dimba lake la nyumbani unautoa wapi?
Hilo linawezekana, mtu kupigwa kwao ni jambo la kawaida wakati anajiamini sawa, na sisi tumejiamini.
Kwa
Alitupiga kwetu na tunakuja kumpiga kwao.
leo mnampiga kwao.
Kwao.
Na mia chungu cha pili. Bwana Master, umeniambia wewe umetoka Ruangwa na koti naliona ili hapa.
Sasa nimekabika baridi njia nzima tumewajia ili mradi tuje kupata pointi tatu muhimu.
Sasa watu wa Yanga wanasemaje? Mashabiki waliozungumza nao hapa wanasema kwamba Namungo ni paka tu, katumwa na mganga. Wao hawana shida na paka, wanamtaka mganga aliyemtuma huyu paka, kwamba watamuumiza paka leo kwa hasira ya kujificha mganga. Bwana, leo Namungo mmetumwa hapa.
Wanavyodhania wao, lakini sisi shida yetu ni pointi tatu muhimu turudi nazo Ruangwa Lindi. Yeah.
Kwa nyewe hakuna kama labda kuna sehemu
Ni jukumu letu. Ni jukumu letu na inawezekana. Yeah.
Kwa maneno kwamba nyinyi labda nini namna gani sio kweli.
So kweli wanahisi wao tu kwa sababu ni kutokana na kipigo wanataka kwenda kukutana nacho.
Sasa kwa nini wahisi nyinyi hawajahisi timu zingine zozote? Mbona kwa nini waseme nyinyi leo mmekuja kwa kazi maalum hapa?
Wahofie Namungo kwa sababu wanajua Namungo hata kwenye uwakilishi wa kimataifa ilifika pazuri kuliko wao.
Kuliko wao.
Hata ukiangalia kwenye range zile za kimataifa, kwenye orodha ya kimataifa Namungo ipo kama Namungo ipo kwenye nafasi ya 54, Yanga 67, sijui huko nafananisha vipi na Namungo.
Dumbukia ndani, dumbukia ndani. Kwa
Tumekuja hapa, tumekuja kuua jitu. Hatuna mbambamba. Sisi wakina Mandonga hatukuja kujinadi sisi. Tumetoka kule tumeua watu kule. Kama kawaida yetu tunakuja kuboresha tu, kama tuendelee kuitwa jeshi la mpakani wauaji wa kusini. Tumetoka mpakani na Msumbiji, watu kutoka Kitoto. Nitagonga mtu hapa narudi nyumbani. Na ndio maana Wareno wanakuambia tuvaa mshimbora tu tubere daizakwa. Afe beki, afe kipa, tutashinda. Tunajiamini mzee.
Yanga michezo 8 mtawalia hajapoteza hata mmoja tangu amefungwa na EF. We kibri hicho, kibri hicho, kibri hicho, kibri cha kusema leo unakuja kumrarua mtu kirahisi unakitoa wapi?
Sasa issue iko hivi wewe kaka mwana sport.
Ikoje?
Sawa.
Arabeka, Arabeka.
Kama Yanga aliweza kupindua matokeo Uarabuni, tumekuja kupindua kwake matokeo wakati anaona ardhi ya kwake, ili ajue kama sisi ni wauaji wa kusini. Sisi sio Alishababi, sisi tunaitwa Boko Haram, popote ni mabomu tu. Mzee, ni hatari leo.
Bwana, chama lako nafasi ya 6, hali sio nzuri sana kwenye vile vipande vinne vya ligi. Yupo Yanga, Simba, Azam, Singida. Singida na Azam 43 point Namungo point 29. Sijui mimi sijasoma hesabu vizuri. 43 toa 29 unapata ngapi? Nisaidieni. 43 toa 29. Kuna 13.
13 ni sasa michezo mingapi kwenye ligi kwa alama tatu tatu? Yaani mshinde mingapi Namungo?
Tatu unaenda kama point 4, mechi 4.
Kwa michezo minne. Na michezo mliobakia nayo nyinyi mmeshacheza michezo 21. Mmebakisha michezo 9. Ukitoa michezo minne mshinde mtawalia ndo mnafika kwenye 43. Chama liko poa msimu huu. Kimataifa mnaona kama juzi FA imeenda nje. Sina nasimanga hapa, nasimanga. Si kweli? Si ndio? Mapinduzi Cup tumeona nasimanga hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Kweli. Kwenye ligi nafasi sita nasimanga. Sasa hapa lakini ni kiunganishi cha ubishi.
Inawezekana, inawezekana.
Unataka kubisha nini?
Inawezekana kama alifungwa na EF ambaye alikuwa anaburuza mkia, kwani tusifunge sisi tuko nafasi za juu?
Kwa hiyo inawezekana.
Inawezekana.
Lakini EF alikuwa kwao kwenye mashamba Mbarali, kwenye mashamba mio, mashamba punga.
Alitufunga kwetu, tumekuja kwao.
Nyinyi mnampigia kwao.
Kwao.
Ulikuwa unasemaje Mreno?
Kaka, kwenye mchezo wa mpira uwaga Namungo wakati ukifuatilia msimu huu, ni kweli hatuko vizuri, lakini tunajiamini kikosi tulichokuwa nacho. Maeneo ambayo yalikuwa yanatakiwa marekebisho tumeshayafanya. Tunamshukuru kocha ameyafanyia kazi, na tunamshukuru pia Mungu kwa michezo ambayo tumesafiri ya away, tumepata kushinda karibu michezo miwili mitatu. Tulimfunga Dodoma, natumia uwanja ule wa Singida, tukampasua KMC. Hapo umeona game pasi 550 hajagusa KMC mpira, kana naombea timana hapa mpira uishi. Kwa ina maana ile bonanza tumelihamishia kwa Yanga leo.
Kwa hiyo wanaumia leo.
Hawana lolote hawa. Hatuna mbambamba.
Hatuna mbamba.
Mzee, niangalie vizuri.
Na kuangalia uzuri na kutafuta baadaye.
Mimi ni kama Nazareth upete. Yaani leo mtu anakufa hapa.
Acha Mungu.
Kila mchezaji akidondoka ni shida zake. Anyanyuke ni shida zake mzee.
Sasa mimi nataka nikuachie ufunge huu mjadala. Nataka uzungumze Kireno kwa mara nyingine tena ukiwakaribisha mashabiki wa Namungo Tanzania nzima wawepo Benjamin Mkapa kushuhudia timu yako. Karibu. Mic yangu hii hapa.
Daiza kwa nehiboro tuvamushimbora tutubere. Nasema hivi, namaanisha hivi, uwanja huu nimekuja kupindua meza kibabe.
Ukiwa na maana kwamba
Leo hatoki mtu kama wakina Mandonga, tutawaonesha.
Usiongeze neno sana, niwatakie baadaye njema, tutakutana baadaye, au sio? Bwana, fungia hapo hapo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mnalitupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.